Kwa jina naitwa Ishaka Shabani Chitea, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi na ndo polisi kata wa kata ya Chamwino kwa muda huu. Kata ya Chamwino ina mitaa minne. Mtaa wa kwanza unaitwa Mwaja, ndio huu mtaa ambako tupo hapa serikali, tupo hapa kwenye ofisi ya serikali ya mtendaji wa kata, lakini pia mtaa wa Maili Mbili, lakini pia mtaa wa Nduka na mwisho kabisa mtaa wa Sokoine ambako ni kule area A. Kwenye swala zima la ulinzi shirikishi kuchangia swala zima la kutanzua uhalifu kwenye kata yetu ya Chamwino, ni kweli vikundi vya ulinzi shirikishi ni muhimu sana katika swala zima la kutanzua uhalifu kwenye kata au kwenye mitaa yetu nchi nzima na kwa ujumla. Kwa hiyo vikundi vya ulinzi shirikishi ni kama first aid pale ambapo tukio lilikuwa limetokea, tunasubiria jeshi la polisi lije kutusaidia, basi vikundi vile vya ulinzi shirikishi vinakuwa vinatusaidia. Lakini pia vikundi vya ulinzi shirikishi vinasaidia swala zima la doria za mitaani. Wenyewe wananchi wanakuwa wanachagua vijana ambao wanaona kabisa ni sahihi kufanya ulinzi, wanafanya doria mbalimbali, na mwisho wa siku hata wahalifu wanakuwa wanakimbia kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana vikundi vya ulinzi shirikishi. Nilipofika kwenye kata hii ya Chamwino mwaka 2022 kulikuwa hakuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Vilikuwepo huko nyuma lakini vilikuwa vimesinzia kidogo. Kwa hiyo tukaviuisha. Kwa mfano kule area A tulipata vijana wengi tu ambao mwisho wa siku tulikuwa tunafanya doria na mitaa ikawa iko shwari kabisa. Na wale vijana wanachaguliwa na wenyewe wananchi kwamba huyu kijana ni sahihi, huyu kijana ni sahihi. Lakini pia kwenye mkutano ule wananchi wenyewe walikubaliana kuwachangia wale vijana ambao watakuwa wanafanya ile kazi ya ulinzi shirikishi, kama kuwapa favor kidogo, yani kama kuwapa chochote kitu ambacho mwisho wa siku kitakuwa kinawapa morali wale vijana katika swala zima la kufanya huo ulinzi shirikishi. Kwa hiyo walikubaliana kwamba watawapa 5,000 5,000, yani watachangia 5,000 kwa kila kaya, kwamba itachangia 5,000 ambao wenyewe wanakubaliana wenyewe pasipo kumshirikisha askari. Yani askari, mimi kazi yangu ni kutoa tu ushauri, lakini pia kutoa mbinu za ulinzi shirikishi. Kwa hiyo wananchi walikubaliana na kile kikundi bado kinafanya kazi, na ndio maana kiukweli kabisa mitaa yetu imekuwa shwari kabisa, na baadaye tukafanikiwa kuunda kikundi cha ulinzi shirikishi kwenye mtaa mwingine Maili Mbili na mitaa mingine. Kwa ujumla vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinafanya kazi vizuri kabisa na linaisaidia jeshi la polisi kwenye swala zima la kutanzua uhalifu, kwa sababu wale wahalifu wanapokuwa wanajua kabisa kwamba hapa hii mitaa kunakuwa na doria mbalimbali ambazo zinafanyika, basi wale wahalifu wanakimbilia kwenye mitaa mingine ambayo haina vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo kwa ujumla, mwandishi, kama ulivyoniuliza kwamba je, umuhimu wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika swala zima la kutanzua uhalifu, na kujibu kabisa kwamba ndio, vikundi vya ulinzi shirikishi ni muhimu sana, na vikundi hivi vinajisimamia wenyewe. Mimi kama mtaalamu kutoka jeshi la polisi, kazi yangu ni kuwapa mbinu tu, kuwapa mbinu na kuwaambia namna bora ya kufanya hizo doria zao. Kwa hiyo ni muhimu sana. Cha ziada ni wakumbushe tu wananchi kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio jukumu la polisi peke yake. Ni jukumu la wananchi wote, wa Tanzania wote kwa ujumla, kikatiba kabisa, kwamba kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anailinda amani ya nchi yetu na miongozo na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe kabisa wananchi kwamba jukumu la ulinzi na usalama tusaidiane kwa pamoja na jeshi la polisi. Wao wanaweza wakatupa tu taarifa za kiusalama kwamba bwana, afande, sehemu fulani kuna wahalifu au sehemu fulani kuna vitendo ambavyo sivyo. Hiyo pekee inatusaidia sisi kama jeshi la polisi kujua kabisa kwamba watu fulani wanataka kutekeleza uhalifu, lakini watu fulani au mahala fulani kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni kinyume na sheria au taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunaenda tuna react. Tukisha react na maana kwamba tunazuia ule uhalifu kutokea na tunakuwa tumeokoa maisha au usalama wa wananchi.